Salamu natoka hapa.
Kulikoni mheshimiwa? Nini shida?
Mimi nimetoa hoja bungeni hapa ya namna ambavyo mkuu wa mkoa ameweka mipaka kwenye eneo la Tarime vijijini kwenye kata tatu, na ametumia nguvu kubwa na anatisha madiwani kuwakamata mara kadhaa hata mbele ya viongozi. Kwa hiyo nimekuja nimetoa hoja bungeni hapa ya kwamba naomba waende watu wasikilizwe, lakini waziri kweli, mheshimiwa waziri mkuu ametuma watu.
Simama mheshimiwa kidogo.
Waziri mkuu ametuma watu kweli, wameenda mawaziri pale, Angeline Mabula waziri wa ardhi ameenda, naibu waziri wa maliasili, lakini pia ameenda pale waziri wa TAMISEMI. Sasa mimi nimekaa pale na wapokea, wamekuja wameingia kwenye kikao cha ndani, wakanifukuza mimi kwenye kikao. Tunazungumza changamoto za watu wangu, nilifukuzwa kwenye kikao na mwenyekiti wa CCM wilaya alifukuzwa kwenye kikao kile. Wakakaa mkuu wa mkoa, kuu yake na mawaziri wakaweka msimamo. Tumeenda site, watu wakasema tuangalie eneo lile. Tumefika kwenye eneo kule, wakasoma GN za uongo. Mpaka ndio umekuta wananchi, sio wananchi wamekuta mpaka pale. Sasa watu wanapozungumza kuanzia jana watu wameanza kujiuzuru kwenye eneo lile. Sasa hivi hata madiwani wanataka kuachia ngazi. Lakini mimi naona kama siwatetei watu wangu. Mimi nilichoomba ni kwamba watu wasikilizwe. Wataalamu wale ambao walisoma jina ya uongo wasiweko. Sasa nimekuja hapa Nyamichere ni eneo ambalo tangu mwaka 2012 watu wanaambia kwamba watalipwa. Mimi nimefanya, huyu naibu waziri wa madini tumeenda naye kule, tumezungumza naye, wakaahidi wananchi kwamba watawalipa fedha, na wananchi wakasema hata kama sio fidia nikifuta jasho. Mgodi ukaahidi kuwalipa hiyo hela. Sasa leo tena nazungumza hapa Murambe Komarera, mimi ninachojua ni kwamba kule mgodi ulikubali kwamba fedha zipo, wameshapata kibali cha bodi. Maeneo mengine mpaka leo wanaandaa hati za malipo.
Sasa mbona unaondoka na wakati bunge linaendelea sasa hivi?
Serikali inasema kwamba wanafanya kitu kwa sababu wale watu mimi nimeongea na serikali nikapeleka majibu wakasema wanalipwa. Leo wanasikiza bunge ni kwamba fedha kumbe hawatalipwa na mpango wa serikali haupo. Sasa ukiunganisha matukio hapa ninapozungumza kuna mauaji makubwa katika jimbo yanaendelea. Kila kona kuna changamoto. Alafu kile ukizungumza hapa ni kama watu hawakusikilizi.
Sasa mheshimiwa, unaondoka lakini unatakiwa uendelee kuwakilisha wananchi wako. Kwa nini sasa unaondoka?
Hoja yangu ya leo ilikuwa ni swali. Mimi nimetembea usiku usiku na watu wa Nyamungo na Kumarera, Nyamichere, Murambe, Kiwanja, Nyabichune wanajua leo kuna majibu ya serikali. Sasa kwa majibu haya unaenda kuambia kitu gani? Kwa sababu ameahidi kwamba watalipa fedha yao kwa muda mrefu. Yaani imagine mtu ameondolewa eneo miaka 11 leo. Alafu leo serikali sasa ina maana kwamba hapa serikali haikuwasiliana na mtu mdhamini mkuu wa serikali. Maana anafanya valuation ni mtu wa serikali kutoka Wizara ya Ardhi. Lakini serikali hawajapiga simu kwenye mgodi ambaye ni mlipaji. Wizara ya Madini, waziri aliahidi kwamba haitafika mwezi wa 6. Mimi nikapiga makofi. Sasa leo unapiga makofi, kesho unashangilia, unaonekana mbunge wa namna gani? Mimi sikuomba hata kuchangia kilimo, nimeomba nichangie mambo ya maliasili. Kwa sababu ndo kuna shida kubwa pale. Waziri mkuu hawezi kutuma watu. Mimi jana juzi mkuu wa mkoa alikuwa anatukana pumbavu mshenzi mbele ya Mabula.
Sasa kwa mantiki hiyo, ina maana vikao vingine hautaendelea kuhudhuria?
Vikao vinaendelea, ngoja kwanza nipumzike, nitajua nitaamua cha kufanya. Lakini kwa mazingira ambayo yanaendelea kufanyika kwa watu wa Tarime, nikihesabu watu asilia wanapopata shida kwenye mpaka kule. Ukienda kituo cha polisi kuna mapikipiki yamejazwa na vijana hawana ajira. Na wale vijana wamechukua pikipiki za watu, zinatekwa, zinanyang'anywa, wanataifishwa. Lakini huwezi kupata bidhaa kutoka Kenya. Nimelalamika tangu 2020 kwamba kwa nini msiweke mpango na bidhaa kutoka Kenya. Leo unapozungumza kutoka Malera, wanaamini mimi siwatetei hapa bungeni. Lakini aliyepanga bei ya ardhi kwamba ekari moja walipe shilingi milioni 5 ni serikali. Mgodi unasema hata milioni 10 unaweza kulipa. Watu wanaandamana, watu walienda kuvunja pale nyumba za wananchi ni polisi. Maana ni serikali. Lakini leo unapozungumza hifadhi ile, watu wamekaa kabla ya uhuru kwenye zile kata tatu, Nyanungu, Kuyancha na Goronga. Leo nawaambia watu zaidi ya 1000 kwamba mlime, mkivuna muondoke. Wanaenda wapi? Mbona huku Ngorongoro watu wamehamishwa kwa magari? Mbona wamejengewa nyumba? Mbona wamepewa huduma za kijamii? Watu wa Tarime wanakosa gani? Ndio naona kama hapa kuna shida. Na hili jambo Mheshimiwa Rais lazima liingilie kati. Kama huu ndio mtu wa kuongoza nchi, kwa kweli itakuwa ni shida. Na kama kuna mtu amtaki Waitara Tarime aseme kwamba hamtaki Waitara. Mimi nipo tayari kuachia ngazi ili umweke unayemtaka pale. Lakini hakuna mbunge atakuwa mjinga anaona watu wake wanaumia makusudi. Hawa ni viongozi wanaelewa. Wabunge wote hawa na mawaziri waliomba kura kama nilivyoomba kura. Lakini ukihesabu hata watu waliokufa kwangu ni watu wengi sana. Sasa kama nazungumza sisikilizo na kwa maana nini? Kwa hiyo mimi nasema kwamba mimi kimsingi nimeumia sana.
Kwa sababu unalinganisha matukio.
Bungeni haurudi tena.
Yaani nimetoka juzi, nimeingia hapa usiku, tukitoka kwa jambo nilipoomba, nikatoka hapa kwa gharama zangu, nimefika kule, kilichokafanyika ni tofauti. Kule amani haipo kabisa. Lolote linaweza kutokea pale Tarime sasa hivi.
Mawaziri walikwenda kule lakini na mlikuwa wote.
Hawakuwa na msaada wote pale.
Sasa
Si ndio huyo ndio naibu waziri aliulizwa naibu waziri wa madini na wa maliasili kwamba tueleze Karakatonga watu walikufa 9 wakapotea. Serikali ikaenda kaahidi kupitia mkuu wa wilaya kwamba watafanya utafiti, watapeleka majibu. Kwa hiyo aliulizwa, naomba tuambie vijana wetu 9 wako wapi? Alichowajibu Mary Masanja ni kwamba nimetumwa na Mheshimiwa Rais na nyie kule sio chooni kwenda kujisaidia. Wenye viti wa vijiji wale hawakushiriki kwenye zoezi la kuweka vikingi. Na nimesema na umeandika barua zipo. Waziri Mabula ameenda amesimama anamwambia mlishiriki. Ni kwa sababu ulienda wakafungiwa. Kwanza unawazaje mbunge ukamfukuza kwenye kikao cha kujadili kero za wananchi? Mimi kwani kulikuwa na siri gani? Maana kikao cha majadiliano walimfukuza mimi mbunge wa Waitara, walifukuza mwenyekiti wa wilaya. Sasa maana yake wananchi wamekosa matumaini. Mkuu wa mkoa alikuwa anatamba na wamemaliza kuweka mambo yao sawa. Kama kuna bahasha wanajua wenyewe, lakini walienda kukesha Serengeti, Wanyancha ba wanagonga glasi, wanasema tumemkomoa, tumewaweza watu wa Tarime. Watu wanashangilia kwa jambo ambalo linaumiza. Watu wamekaa kabla ya uhuru na baada ya uhuru, na baba wa taifa alifika pale Nyanungu, kuna makaburi ya watu. Sasa watuambie, wanapoambia watu wahame, watuambie kwamba makaburi watahamisha na watu wanaenda wapi?
Sasa mheshimiwa, unapotoka na wananchi wanasubiria kutatua tatizo, sio kutoka sehemu. Wewe unapotoka unaona utaendelea kutatua tatizo ukiwa nje?
Unaweza ukaahirisha mjadala kwa muda ili upumue.
Kwa utarudi baadaye.
Mimi nipo.
Haya.
Mimi nipo.
Shukrani sana mheshimiwa.
Mimi nipo.
Shukrani.